Halo, karibu kwenye video show yangu inayohusu utengenezaji wa mfumo wa biashara, yaani business system. Mimi naitwa Alimwmabola, mkurugenzi wa Avic Consultancy ya Dar es Salaam, Tanzania. Ni matumaini yangu kuwa nitakuwa nimekusaidia kupata ushauri wa jinsi ya kutengeneza mfumo ambao utaleta ufanisi na kufanikisha upatikanaji wa malengo yaliyowekwa ya biashara. Naomba subscribe huduma yangu ili usipitwe na video ambazo zitakuwa zinakuja kila wiki ambazo nitakuwa ninazungumzia masuala haya ya biashara. Karibu. Ukiangalia kwa makini utaona kuwa kwenye kila biashara kuna mkusanyiko wa mambo mbalimbali. Kuna mgawanyo wa idara mbalimbali katika biashara na kila idara imepangiwa rasilimali ambazo ni wafanyakazi, vitendea kazi mbalimbali, bajeti na hata fedha. Mkusanyiko wote huo umekuwepo kwa ajili ya kufanikisha kufikia malengo ambayo yamewekwa na wamiliki wa biashara. Ili kufikia malengo yaliyowekwa na kwa ufanisi, inashauriwa kutengeneza mfumo wa biashara, yaani business system, ambao utasaidia kufikia malengo kwa ufanisi mkubwa. Wajasiriamali na wafanyabiashara wengi Tanzania hawajatengeneza mifumo ya kuendesha biashara zao kwa ufanisi. Kukosekana kwa mifumo ya biashara husababisha upungufu wa ufanisi katika kufikia malengo yaliyowekwa na wamiliki wa biashara. Katika muda wa miaka 12 ambapo nimekuwa nafanya kazi kama mshauri wa biashara, yaani business consultant, nimegundua kuwa wajasiriamali wengi hawajui sababu za wao kuanzisha biashara zao. Nimekuwa nawauliza wanipe sababu zilizopelekea wakafanya uamuzi wa kuanzisha biashara zao, na nimekuwa nimepata majibu ya ajabu sana. Mbaya zaidi ni kuwa baadhi ya wafanyabiashara hawana hata malengo ya siku au ya wiki, mwezi na hata ya mwaka waliojiwekea kwa ajili ya biashara zao. Hii ni sawa na kuendesha gari wakati ukiwa umefunika macho yako kwa kitambaa cheusi. Safari yako of course itakuwa ya mashaka sana na haitakuwa rahisi kufika mwisho wa safari yako salama. Naona niishie hapa na asante sana kwa kunisikiliza.